Kuna kitu tofauti katika maisha ya sasa ya Irene Uwoya, walau kwa jinsi ambavyo tulikuwa tumemzoea kwa kile anachokiandika au kukiweka kwenye Instagram. Tangu msiba wa aliyekuwa mume wake Hamad Ndikumana, Irene Uwoya amejiweka pembeni kwa muda na mitandao ya kijamii. Huoni tena vurugu zake na ulaji bata wa zamani. Ukimya wake hadi umeanza kuwashtua mashabiki wake wanaomweleza jinsi wanavyomisi. Huenda kifo cha Ndikumana kimembadilisha jinsi anavyochukulia maisha, na inanifanya niamini kuwa pamoja na kuwa miezi michache kabla ya kifo cha Ndikumana hawakuwa na maelewano mazuri, Irene ameuchukulia msiba huu kwa majonzi makubwa, kama vile walikuwa pamoja. Naamini huko aliko kama marehemu huona kinachoendelea duniani, Ndikumana ataridhika na heshima aliyopewa na ex wake muda wote wakati na baada ya msiba. Kwa ukimya wake, huenda msiba huo umemnyenyekeza zaidi na kuanza kuyachukulia maisha kwa mtazamo tofauti. Naamini siku moja ataongea kile alichojifunza na kueleza sababu ya kuomboleza msiba wa ex wake kwa kipindi kirefu kiasi hiki. Subscribe sasa kwenye channel yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali.